Majina yangu naitwa Selemani Mwakajange, kiongozi wa idara ya vijana mtaa wa Kinondoni. Kimsingi tunamshukuru Mungu kwa mkutano mzuri wa wilaya ya Kaskazini wa mwaka huu 2023. Mkutano umekuwa mzuri na ukizingatia kwamba tumefanyia mazingira tofauti na makanisani kama miaka yote namna ambavyo tulikuwa tukifanya. Lakini kwa mkutano wa mwaka huu vijana wamefurahia kwa mazingira ya mji wa kihistoria, mji wa Bagamoyo, eneo hili la shule ya sekondari ya Bagamoyo. Na kwa habari ya vipindi mbalimbali tumejifunza mambo mengi, hasa katika kipindi cha uimbaji pale ambapo tumekuwa na waamuzi tofauti na waamuzi tulionao ndani ya kanisa la Moravian. Lakini leo tumejifunza vitu vipya hasa katika uongozaji wa kwaya na kanuni za nyimbo, namna ya kuziimba na mapigo mbalimbali. Hilo kipekee nichukue nafasi kuwashukuru viongozi kwa kuliona hilo kwamba tupate majaji kutoka nje ya kanisa letu na ambao wamehusisha makanisa ya Roman Catholic na chuo chetu cha sanaa cha hapa Bagamoyo. Kupitia hivyo tumejifunza mambo mengi mazuri. Na baada ya kumaliza mkutano huu wa wilaya, tayari tunaanza maandalizi ya mkutano wa jimbo utakaofanyika mwezi wa 10 huko Zanzibar. Niwaalike vijana wote tunahusika katika mkutano huu, tuende pamoja Zanzibar tukamalize mkutano wetu wa 2023, mkutano wa vijana jimbo la Mashariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Esther, natokea mtaa wa Kibaha. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mkutano huu. Kiukweli nimefurahia sana. Sisi kama vijana tumebadilishiwa mandhari, tumepewa mandhari nzuri, tumepata sehemu nzuri, tuna enjoy, tumefurahia kwa kweli. Tunashukuru viongozi pamoja na utaratibu mzima waliokuwa wameuandaa kwa ajili yetu sisi vijana. Wametuandalia mandhari nzuri, masomo mazuri, tumejifunza sisi kama vijana, tumefurahishwa sana. Tunawashukuru sana viongozi. Tunawaalika vijana wengine ambao hawajaweza kuhudhuria katika huu mkutano kwa sababu wanakuwa wanakosa vitu vingi. Tunapata vitu vizuri, vijana tunafundishwa mambo mazuri. Tunawaalika nyie vijana ambao mpo majumbani, mikutano kama hii sio ya kukosa. Tunaomba kwa wakati mwingine tunapokutana kwenye mkutano mwingine wa jimbo Zanzibar, tunaomba mshiriki ili mpate vitu ambavyo na sisi tumevipata kwa siku ya leo.
Kwa jina naitwa Steven Elia Mbukege, mimi natokea katika mtaa wa Sayuni. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa mwaka huu 2023. Kwa kweli tumeuona mkono wa Mungu hapa Bagamoyo katika mkutano wetu wa wilaya. Kwa kweli tulijiandaa na kweli mitaa yote ilijiandaa vizuri, na tunawashukuru sana wakaguzi kwa kazi walioifanya. Kwaya zimeimba vizuri na kweli kwa mwaka huu tunamshukuru Mungu kwa kweli. Jambo la kwanza ambalo nimelipenda sana ni jinsi kwaya na mitaa yao jinsi walivyojiandaa. Kwaya zote zimeimba vizuri katika kiwango kizuri, wamependeza. Yaani kwa kweli katika tunapoenda katika wilaya jimbo, naomba wilaya zingine zijiandae kwa maana tunakuja kivingine. Kwa kweli Mungu tunamshukuru na muomba hata tunakwenda Bagamoyo nani Zanzibar tukafanye kazi kweli na Mungu akaonekane kule Zanzibar kwa wenzetu hao.
Tumefurahishwa sana na ubunifu ambao viongozi wameufanya. Unajua vijana ndio kanisa, na vijana wa sasa wanakumbana na mambo mengi sana kulingana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa namna hiyo basi kanisa pia linatakiwa liende na wakati ili kuteka hili kundi la vijana, kutambua misingi ya kanisa na kujifunza mambo mengi ambayo wazee wetu yamkini walikuwa wamejifunza mwanzoni kwa ajili ya kuendeleza kanisa. Wazee wanaondoka, kwa hiyo vijana wanatakiwa wajifunze misingi, kwa mfano muziki, wajifunze Biblia, wajifunze asili ya kanisa la Moravian. Lakini vijana hawa utawapata wapi ili waweze kujifunza vizuri? Ndio maana wilaya Kaskazini wamefanya kitu cha tofauti kidogo. Wametoa vijana out, wamekuja Bagamoyo, wamefanya Biblia mitihani, wamejifunza neno, wameimba na baadaye watafanya michezo, watatembelea fukwe. Kwa hiyo ninapongeza sana hatua ambayo kanisa linaliendea kwa kufanya ubunifu wa namna hii, na hatimaye mwaka huu si mbaya, vijana wengi sana wamejitokeza kwa ajili ya kushiriki mkutano huu, na kwa namna hiyo basi tunarithisha vizazi vyetu kulijua kanisa, kumjua Mungu na kufurahia mazingira kanisani na kumtumikia Mungu vile vile. Tunaamini kwamba vijana ndio nguvu ya kanisa. Tukutane Zanzibar mwezi wa 10, mkutano wa jimbo.
Jambo la kwanza nililoliona mimi kwamba unapowatoa watu kwenye mazingira ya kawaida kanisani na unapowaleta kwenye mandhari kama hii ya Bagamoyo iliyojaa upepo wa baharini na mambo kadha wa kadha, kwanza watu wana refresh, lakini pia una build up their mindset kwamba namna yao ya kuwaza inabadilika.
Inabadilika na wanakuwa watu wapya, kwa sababu wakizoea kila siku eneo moja inakuwa sio sawa. Kwa hiyo unavyowaleta huku kwanza unawafanya wanakuwa active zaidi, kama tulivyoona leo. Vijana wengi wamekuwa active kwa sababu ni kama wamekuja kujifunza, lakini pia the same time ni picnic, ni kama wametoka out. Kwa hiyo ni kama aina ya outing vijana wametolewa. Kwa hiyo kwa mimi naona ni jambo zuri, na nilichojifunza mimi ni inafungua upeo wao sana na namna ya kufikiri. Kwanza kuelekea kwenye mkutano wa, nafikiri ni mkutano wa kijimbo sasa kule Zanzibar, ni mwezi wa 10. Kuna mambo ya msingi ya kuzingatia. Kwanza vijana wanataka current situations, ya mambo yasiyo ya kizamani, mambo yao ya kisasa. Kama unawapeleka watu Zanzibar, maana yake unatoa outing na unakwenda kuwafundisha mambo ya ujana, seminars mbalimbali, lakini pia unawapeleka kwenye mandhari ya kufurahi, kurefresh. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kwamba uongozi wa kanisa uweke mipango ya makusudi au mikakati ya makusudi katika kuwafanya vijana wajisikie furaha pale wanapokuja pamoja kwenye macongregation, ili kwamba waone tija ya kuhudhuria mikutano kama hii, kwa sababu kuwamtoa mtu Zanzibar, kumleta Bagamoyo, kumleta huku, ile dynamics inamfanya mtu anafeel good passion, kwa sababu anakuwa na mawazo ya kuamka, next time ni Zanzibar, next time ni hivi. Kwa hiyo inamfanya mtu anakuwa active, tofauti na kukaa mahala pamoja static is not healthy.